Imani tunaipataje? Unaelewa? Imani tunaipata, tumechukua makombe mawili, sio?
Eh.
Tumechukua kombe la Mapinduzi, tumechukua kombe la shirikisho, sio?
Eh.
Unaelewa? Kwa hiyo mtu unapata imani kwamba kocha mzuri. Lakini hiki sio kigezo cha Simba kujivunia, au sio? Simba tunajivunia na michuano ya kimataifa. Unamwangalia Steve Barker, je, anafiti kwenye viatu vya kwenda kimataifa? Unaelewa?
Eh.
Yaani hicho ndo kigezo sisi tunaangalia. Yaani mimi Steve Barker simwangalie eti tumechukua vikombe si vya Mapinduzi, tumechukua si ushirikisho, si tumemfunga nani.
Eh. Eh.
Mimi naangalia kukompiti za kimataifa. Unaelewa? Na wakina Al Hilal, unaelewa? Na wakina Mamelodi unaenda kukompiti nao kwa Steve Barker huyu. Unaelewa? Tusijidanganye. Sioni, mimi sioni.
Humuoni Steve Barker.
Sioni. Sitaki kujilaumu wala sitaki kujipa pressure, simuoni. Nilishamkataa toka mwanzo na naendelea kumkataa. Na wale wanaomwamini wamwamini, ila mimi nimeshamkataa.
Nyami Simba aamini kwa Steve Barker.
Simwamini hata kidogo. Nishamkataa mapema.
Tarehe 12 mnaenda kukutana na Young Africans.
Sikiliza nikwambie mechi ya tarehe 12.
Eh.
Mechi ya tarehe 12 tunaenda kucheza Zanzibar. Steve Barker anaenda kutafuta sare dakika 90. Si umenielewa? Anaenda kutafuta sare dakika 90, tunaenda kwenye matuta, tunamfunga Yanga, tunabeba ndoo. Haya, niambie mbaya mzuri?
Si ushindi mmepata?
Mbaya mzuri?
Mzuri, kwa sababu si mtaondoka na ushindi.
Ehe, ina maana kwa shabiki wa mpira kwa hali ya kawaida kwamba Steve Barker bonge la kocha.
Kwa Yanga mnaenda kumfunga kwenye matuta.
Yes. Sikiliza nikwambie, nimekupa hiyo formula, sio?
Eh.
Kwa sababu kocha wetu tuliokuwa naye kukutafutia sare anaweza, lakini kukutafutia ushindi wa dakika 90 ni shughuli nyingine. Yaani hapo umempa kibarua kigumu sana kwake. Unaelewa? Yaani dakika 90 kama sawa sawa na ukatembea njiani ukaokota dhahabu kwake. Unaelewa? Lakini kukutafutia sare ndani ya dakika 90 kwake ni kawaida kama anakunywa maji. Sawa? Kwa hiyo tukienda kumfunga Yanga dakika 90, hii ni gambo nyingine. Yaani ni sawa sawa unatembea njiani kuokota dhahabu.